Na ninyi kama mnavyosema wenyewe kwamba kujengwa kwa mnara huu utasaidia hata kupatikana mitandao yote mingine, achana na TTCL, Vodacom, Airtel na mingine itapatikana kupitia mtandao huu. Kwa hiyo niwaombe kama wanachama Chama cha Mapinduzi kwamba tutoe ushirikiano wa kutosha hasa kuulinda mnara huu. Sije katokea wahuni wakaja kaanza kutoa vyuma sio nini. Najua sasa hivi scraper ni mali. Watu wanatoa mavyuma wanaenda kuuza. Kwa hiyo sisi kama wanachama cha Mapinduzi tuwe wa kwanza, tuwe walinzi wa eneo hili kwa manufaa ya wananchi wa kata hii ya Idunda. Napita kwenye vituo vya afya kama tulivyokuwa kwenye mnara kujua changamoto ambazo mnazipata ili serikali tuishauri serikali iweze kuzitatua. Kwa hiyo sisi kama viongozi tumefika ili tuone changamoto ambayo mnayo kwenye kituo cha afya hiki cha Idunda.
Sema upungufu wa majengo, kwa sababu kwa kituo chetu ina maana tumepewa kitengo cha CTC. Sasa unakuta tunawabananisha hapa hapa CTC, hapa hapa wajawazito, hapa hapa sijui nini. Kwa hiyo unakuta haileti maana, maana wale watu natakiwa usiri kidogo.
Kwa hiyo kuna upungufu.
Sasa unapomchanganya.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.
Mapungufu yaliyopo tumeyapokea. Tumeambiwa kuna upungufu wa wahudumu, hakuna daktari, lakini pia wahudumu ni wachache. Hilo sisi kama chama tumelichukua na kwenda kulifanyia kazi. Lakini tumeona kuna kazi kubwa ambayo mnaifanya pale. Kuna nyumba ya wahudumu ambayo ilianza kujengwa muda mrefu, na jitihada hizi nafikiri alizianzisha mheshimiwa diwani, kaenda nayo imefika pale. Lakini sisi wanachama Chama cha Mapinduzi na wananchi wa kata hii, kwa kuwa tupo, tuna kila sababu ya kuliendeleza lile jengo, na sisi tumekubaliana na tumeona ramani nzuri kwamba tutaenda kuikumbusha serikali kwamba kule kuna ujenzi ulianzishwa wa nyumba za watumishi wa kituo cha afya hazijakamilika. Kwa hiyo kushirikiana na ninyi, lakini pamoja na serikali yetu chini ya mkuu wetu wa wilaya ndugu yetu Mtambule, kuhakikisha kwamba lile jengo linakamilika baada ya muda fulani na hatimaye wahudumu wa zahanati wanapata mahala pa kuishi. Kuna changamoto nyingi ambazo tumeambiwa, lakini hizi zote tunaenda kuzifanyia kazi. Tunazifanyia kazi kwa maana ipi? Tumefanya mengi kutoka mwaka 1977 mpaka leo, lakini bado tunatakiwa kuendelea kufanya mambo mengi. Tumepita shule ya msingi Kangamwana, tumepokea taarifa kwa mkuu wa shule, pia kwa afisa elimu kata. Changamoto zilizopo tumezisikia. Pia kuna upungufu wa walimu wanne, hilo tumelichukua. Lakini kubwa zaidi, ile shule ni kongwe. Kwa taarifa ambayo tumeipokea kwamba ilianzishwa mwaka 1961. Mwaka 1961 ni zamani, mimi nilikuwa sijazaliwa. Na humu ndani waliokuwepo ni wachache. Kwa hiyo ni muda mrefu. Kuna kila sababu ya kuhakikisha ile shule inaboreshwa na inakuwa vizuri, na idadi ya wanafunzi waliopo ni kubwa. Kwa hiyo hatuna budi kuhakikisha ile shule inafanya nini? Inaboreshwa. Baada ya hapo tumekuja shule ya sekondari. Mimi binafsi na wenzangu baadhi tulikuwa hatujaifika hapa, lakini kwenye kata Idunda tumekuwa tukifika mara nyingi kwenye ziara za mwenyekiti na kadhalika. Tumeona shule ipo vizuri, lakini tuwapongeze sana wananchi, viongozi, mkuu wa shule kwa kazi kubwa mlioifanya kwa kusimamia ujenzi wa darasa ambalo ni fedha za COVID, si ndio bwana? Darasa tumeona lipo vizuri, na kwa taarifa ambayo tumeipata mmejenga mpaka fedha imebaki. Huu ni uaminifu wa hali ya juu sana. Hebu tuwapigie makofi viongozi.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.